E bwana, mambo vipi na kuaje? Kama kawaida unatazama Dizo Rhova TV na leo hapa niko na mwanadada mmoja yani noma sana ambaye anakisanua kwenye mitandao ya kijamii. Oya, kama hujapatana na Mishi mzee, huko Mombasa, huko sehemu nyingine. Leo tuko katika ile usiku wa 20 ya kumwenzi baba Raila Amolo Odinga. Mwanadada ambaye anafanya vizuri, Mishi Baby Kenya au Mishi Baby Key. Mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Ko poa, nashukuru.
Naona ulinzi umezingatiwa.
Kama kawaida tu.
Ndio vizuri, lakini sasa kabla tuendelee haraka haraka, huyu jamaa hapa nyuma hivi anaondoka na ngapi katika huu usiku tukiondoka naye hapa?
Huyu security yangu sasa mimi siwezi jua. Babangu ndo amemweka hapo.
So mzee ndo amemweka pale, wewe ukiondoka hujui kama anatoka na shilingi ngapi?
Sijui. Sasa hiyo swali unafaa umuulize my dad.
Okay. Mishi bana, mimi leo nimekuona katika huu usiku wa leo hapa wa Movement of Democratic Republic Movement ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka uniambie kwanza ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukafika katika huu usiku wa leo hapa leo kwa ajili ya kumwenzi baba.
Kwanza nisema napenda ODM. Nimekuwa tangia niko mdogo mpaka nafikia hapa. Wazazi wangu wana support sana ODM. So yeah, niko very proud. Pia mimi leo niko among ya wasanii wenye ambao wana perform. Yeah.
Safi sana. Wewe pia ni among of the artists ambao wana perform hapa, right?
Yeah.
Mimi nataka uniambie sasa umejipanga vipi katika jukwaa pale, kwa sababu right now tuko hapa lakini performance bado. Ni kitu gani ambacho mashabiki sasa hivi wategemee katika usiku wa leo hapa?
We expect more to expect more, and kwa sababu mimi nimejitayarisha, mengine tumwachie Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Safi. Mishi, sasa hivi ukiongelea katika wasanii ambao wanafanya vizuri Pwani au Mombasa, hauwezi kosa kumtaja Mishi. Na hiyo iko tayari open kabisa. Ama unadhani kuna msichana ambaye sasa hii anaweza kushindana na Mishi?
Wako.
Mishi nani huyo sasa?
Wasanii wako. Wasanii wako tusema maybe kwa sababu wewe ni shabiki yangu, lakini wasanii wako.
So wewe unaamini kwamba kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri hata kukuliko wewe mwenyewe?
Wako. Kila mtu ako na mbinu zake za kufanya kazi na kila mtu ana mashabiki zake.
Safi. Miaka ya nyuma au miezi ya nyuma kadhaa kama miezi 6 5, Mishi hakuwa na ile consistency ya kuposti sana katika kurasa zake za kijamii au mitandao ya kijamii tukisema Facebook, Insta vile, hakuwa na ile consistency ya kuposti sana matukio au picha zako wewe mwenyewe. Lakini right now uko na hiyo consistency, yani umekuwa unaposti sana matukio ya hapa na pale. Na ni management ndio inakupush katika kuposti kazi zako au wewe mwenyewe tu ukishika simu unajisikia uandike caption, wekelee picha sexy pale na uondoke nazo?
Kwanza mi sipendi internet. Mimi sipendi kabisa. So nashukuru niko na baba mwenye ambaye yuelewa, alafu pia management yangu ni watu wenye ambao hawalali. Utasikia Mishi, kwa nini hujapost? Amka Mishi upost. Amka Mishi uende ukashoot. So hao ndio watu wananiforce sana yani. Nasema tu nawashukuru sana management yangu.
Safi. Mishi bwana, nakumbuka nyuma pale ulifanya interview na Tizo Media ukasema bwana wanaoku DM pale Facebook kwanza, bwana wanam DM dadi, ukweli?
Ukweli.
So hata mimi ile DM nikakwambia Mishi naweza kupata tukapiga interview dadi, iko wapi simu?
Simu. I think kama haina baba iko na pia wangu.
So kumaanisha zile DM wewe ufungue.
Sifungui, mwana anashikaga normal call peke yake. DM nafungua, lakini labda niwe ni management imeniambia Mishi kuna mtu fulani ameongea hivi na hivi, kitu muhimu sana. Yeah.
Okay, kuna ile consistency ya Mishi kutoa kazi. Mimi nataka tujaribu kuiongelea Kiama kwa udogo tu. Ni kitu gani ambacho umekifikiria kumshirikisha Beka Ruga katika Kiama?
Kwa sababu sahii, unajua sahii ni msimu wa matiktoka. Yeah, kuna wakati msimu ulikuwa ni wasanii Coast. Wasanii walikuwa wanasikizwa sana, watu wakiketi wanataka kusikiliza mziki, lakini wakubwa zetu wamekaa, yani hawa release kazi kama inavyotakana back to back. So matiktoka sahii ndio muda wao. Yani wakifanya kitu, yani watu sana sana, hata ukiangalia TikTok utapata hata mtoto mdogo amjua Beka Ruga.
Unaelewa? So yani na feel kama nilifanya kitu bora sana kumshirikisha Beka Ruga kwa sababu kwa sasa hivi sisi wasanii tunawahitaji sana matiktoka. Yeah.
Na wakati ulifanya ile kiama, watakuniambia mke wake na Beka hakuongea chochote ama hakukuwa na any issue kuhusiana na wewe kufanya ile ngoma, maana ili trend na maneno yalikuwa ni mengi sana. Wewe unadhani Kibz alimind, hakupenda kile ambacho kimetokea katika video?
Babangu yasikia.
Ah, babako asikii, yuko mbali.
Nadhani yani kimimi Kibz hakupenda kwa sababu si unajua yule ni mume wa mtu, alafu pia kimimi hapa nampenda sana Beka Ruga.
Unampenda Beka?
Sana wallahi.
Kibz anasikia ujue.
Anisamehe. Yeah, so na ilileta vurugu lakini I think wali solve.
Ali solve.
Yeah.
Okay, kuna zile visualizer ambao right now umekuwa sana ukifanya, sio official video. Mimi nataka uniambie management inashindwa na budget ya kuandaa official music video, ndio maana unashoot zile visualizer
Hapana, visualizer tulifanya. By the way, nilifanya mwenyewe na vijana wangu. Unajua apart from management na babangu, mimi niko na marafiki zangu wenye ambao tuko na kiu ya industry. Ni vijana wenye ambao wanafanya poa sana. Japokuwa si watu wenye ambao washajaribu kushika kamera. So mwanangu sana, shout out to you, najua yupo hapa leo na mimi. So tulikaa chini, huwa tunakaa chini, tunasikiza nyimbo, tunaenda fanya visualize, alafu tunapelekea management. Management ikisema ya hii iko sawa, tuna post bila hata wao kujua. By the way, mimi wanafanya vitu bila hata management kujua.
na ikuletee shida.
Hainiletei shida kwa sababu ni kitu mimi napenda. Unaelewa? Mimi kwa sababu ni yule mtu wa mimi naweza force, naweza hata nilie kwetu nifanye collab na msanii fulani. Na babangu akikataa, nita make sure nimefanya naye alafu nampatia tu, daddy nimefanya hii. Umeelewa? Yeah, so huwa nafanya mwenyewe zile visualizer, si eti management inahusika. Nachukua simu yangu kwa sababu simu yangu iko na quality nzuri sana. Tuna shoot alafu wakipenda sawa, wasipopenda tunaachana nayo.
Sasa Kipwani Pwani ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye kazi wa kiume?
Ah, wengi sana.
Kama
Ah, Dazlah, Kelechi, yeah, na wengine wengi, wengi sana. Alai.
Kipwani Pwani anataka kufanya na Dazlah, Kelechi na wengi sana. Wako kibao wameshindwa kuwataja hapa Mishi. So right now Mishi, mashabiki pale wa Dizo Rhova TV wa expect nini kutokea kwako?
Yo, next project ni moto. Mpaka mimi mwenyewe naiogopa. I swear to God. Next project ni moto. Tuseme tu inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu atupatie uhai. Next Friday tupate. Niko na collab na msanii mkubwa sana Mombasa. So hiyo ndo tunaenda tuna release next Friday.
Safi sana. Right now kwa yule ambaye anakutazama Mishi Baby Key atakupata vipi katika mitandao yote ya kijamii?
Kila mahali official Mishi, YouTube, Instagram, Facebook page najulikana kama Mishi Baby KE. Kwenye streaming platform official Mishi, kila mahali official Mishi guys.
Official Mishi katika usiku wa kumwenzi Raila Amolo Odinga. Tukutane baadaye wanangu. Mwanangu nyuma ya kamera anajulikana kama Lucas. Unyama ni mwingi sana. Bye.